Na hii baba, nataka usikie. Huyo mtu anasema vyama ya Mount Kenya hataki kusikia. Hataki kusikia DP, hataki chama ya Moses, chama cha kazi, hata hataki chama ya Wairia. Alafu jana anaenda kushirikiana na ANC na Ford Kenya. Ine muranyita handu uria harathi. Yaani hapa kwetu tusisupport vyama vyetu kwa sababu majority ya hiyo vyama iko ndani ya Azimio la Umoja. Most of them. Uliza JB Muturi, uliza Moses Kuria, uliza Mwangi Kiunjuri, hiyo vyama vyote iko ndani ya Azimio la Umoja. Anataka kusambaratisha, lakini akienda huko Western anataka kuwa na coalition na nani? Na huyo mtu ya kaburi. Let me tell you sasa, kama vice chairman wa Jubilee, kazi yetu ilikuwa kufukuza hao watu kutoka chama ya Jubilee. Tuliwafukuza ama hatukufukuza? Si tuliwafukuza? Na kwa vile Jubilee haina candidate, na ninataka mshike hapa vizuri, hivi karibuni tutafanya National Delegate Conference, na mnajua party leader ya Jubilee ni nani? Si ni Uhuru Kenyatta? Na kwa hiyo National Delegate Conference tutauliza our delegates wapitishe resolution, kwa sababu Jubilee sisi hatuna candidate. Candidate wetu atakuwa ni nani? Raila Amolo Odinga. Na tutafanya hiyo katika Azimio, tutaunganisha, tutafanya yetu KICC, hawa ODM Junet mpange huko Bomas, mkimaliza yenu na sisi yetu tutembee, mutembee kutoka Bomas, sisi tutembee kutoka KICC, tukutane Nyayo Stadium, tutangaze candidate wetu wa Azimio la Umoja. Muko tayari? Mtakuja? Hebu tuone kwa mikono kabisa kabisa kabisa.
Sawa.
Jubilee itashikana na ODM.
Sawa sawa.
Na sisi tutaita hata hawa wengine Democratic Party, wengine kina Moses na wengine, na sote tutakuwa katika Azimio la. And let me tell you, kila wakati Mkikuyu akishikana na Mjaluo tunashinda. Hiyo ni kweli ama ni uongo? Na safari hii huyo mtu anadanganya. He brought us 1.4 million votes. Ruto. Uhuru akaleta more than 7 million. Akapewa nusu ya serikali. Na alipewa kule kunono. Akapewa finance, akapewa sijui kila kitu ama namna gani? Kazi yake ilikuwa kupora. Si mnajua hiyo?